Kama una ndoto ya kwenda kupanda mlima Kilimanjaro siku moja au the roof of Africa, then upo sehemu sahihi. Katika hii video nitaenda kuongelea mambo ya kujua kabla ya kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. So before we start, please subscribe to my YouTube channel, then let's get into it. So kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua ni kwamba unapopanda mlima Kilimanjaro hauruhusiwi kupanda peke yako. You need a tour guide au tour company ambayo utatumia katika hii safari yako ya kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. So our tour guide, kwa sababu they are experienced and wanajua njia, so in case ukiface any challenges, these are the people ambao watakusaidia. So first you need a tour guide au a tour company that you use while climbing the mountain. And kitu cha pili unachotakiwa kujua kabla hujapanda mlima Kilimanjaro, inabidi ujue njia ambayo utatumia kupanda huu mlima. So kuna njia kama saba. Njia ya kwanza ni Marangu, ambayo hii njia inajulikana kama ndo njia rahisi na most people wanatumia. And njia ya pili ni Machame. Machame inakuwa considered kama the most scenic route ambayo ina high most of the people wanaweza kufika summit kwa kutumia hii njia. And njia nyingine ni Shira, nyingine ni Umbwe. And Umbwe hii inajulikana kama ndo the most difficult njia, and another njia inaitwa Lemosho na the Northern Circuit. Lakini katika hizi njia the most famous one ni Machame, Marangu and Shira. So hizi ni njia ambazo unatakiwa uzijue and uchague ipi unaitaka kabla hujaenda kupanda mlima. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba inachukua around 5 to 10 days kuweza kufika summit. So hizi siku zitakuwa determined na njia ambayo utachagua. So ukichagua Marangu, I know inachukua a maximum of 5 days for wewe kufika summit. Ukichagua Machame ni siku 5 mpaka 7. So njia ambayo unachagua ndo itadetermine utumie siku ngapi kufika summit. And kitu kingine ambacho unatakiwa kujua ni what's the best time to climb the mountain. So the best time ni during dry season, ambayo hii ina fall around July to October. So hii hapa ndo inakuwa considered the high season kwa sababu ni dry, hamna mvua, njia zipo clear. So hii ni the best time to visit. Lakini kama haupendi cloud, you can go in November na December, ambapo hapo kuna zile mvua ndogo ndogo, lakini it is doable. So mimi nilipanda during December and some of the days kulikuwa kuna mvua inanyesha, but sio siku zote. But the best time ni July to October. So yeah. Kitu kingine ambacho unatakiwa kujua ni gears au vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo kabla hujaanza safari yako. So the most important one ni viatu vyako. So unatakiwa uwe na zile boots ambazo haziingizi maji, ambazo hazitelezi, ili hata kama mvua imenyesha usije ukadondoka. So you need the boots, you need your boots, you need to pack for your raincoats, rain trousers, your lip balm, your sunscreen. And kama hauna hivi vitu kama makoti, suruali and hautaki kununua au kuincur expenses, ukifika Arusha au Moshi kuna maduka ambayo wanafanya rent out. So hii tour company ambayo unatumia unaweza kuambia kwamba mimi sina hizo equipment zote ambazo zinatakiwa, and wataenda kwenye people ambao wana rent out and utaweza kuazima vifaa hivi. Kitu cha muhimu ni kwenda pole pole. So when you are climbing the mountain, it is not a sprint, it's a marathon. Unaenda kwa pace yako, unaenda pole pole. So wakati una climb uta come across this sentence kwamba your tour guide anakwambia nenda pole pole. For you to be able to reach the summit, unatakiwa uende pole pole. Cha mwisho ambacho naona ni cha muhimu sana ni unatakiwa ujiandae hiyo mentally and physically. So mentally I mean that kuna siku you want to give up because it's difficult, but if you tell your mind that you can make it and you focus on making one step ahead, Then itafika summit. And physically, I think you don't need to be mwana mazoezi, but I think you need to be fanya mazoezi kidogo. You have to prepare yourself, you have to train. So I think we need to prepare, most importantly, we need to prepare yourself mentally because it's going to challenge you, but if you keep going, utafika summit. So the last part, I'm gonna be talking about my experience kwenye wakati napanda Kilimanjaro. So mimi hapa nilitumia Machame route ambayo ilikuwa around 6 days, so siku 5 kupanda mpaka kufika summit na siku moja kushuka. And I think kwangu mimi siku ambayo ilikuwa ni ngumu sana ni siku ya summit cause it pushed up to my last ability to stand, but nilikuwa nina focus one step ahead na nikaweza kufika summit. And kitu cha muhimu katika hii safari ambayo nilijifunza ni the importance of the people ambao unapanda nao Kilimanjaro. So hawa ni tour guide wako, the porters, the cook. So hawa ni watu ambao watafanya safari yako iwe rahisi, cause for the porters, hawa ni watu ambao wanakusaidia kubeba mizigo yako, so wanakurahisishia kazi yako. Wewe kazi yako tu ni kupanda mlima, and the cook ambaye anakuwa anahakikisha kwamba ukifika camp chakula chako kipo tayari, you eat. So I think these people are the most important part of the journey, and hawa ni watu ambao watahakikisha kwamba upo salama na umefika summit. So I really learned to appreciate the porters and the chef and the tour guide. So I hope I have inspired you to go and climb the Mount Kilimanjaro or the roof of Africa. So please don't forget to subscribe. Ciao.